Wapendwa, karibuni sana Mama Mjengo's Kitchen. Leo nimepika miguu ya kuku wa kukaanga. Miguu yangu ya kuku imeiva vizuri kama inavyoonekana. Unapopika miguu ya kuku wa kukaanga, hutakiwi kuikausha sana. Chakula hiki ni kitamu sana, unaweza kula na familia yako na wakaenjoy. Nitakula na miogo ya kukaanga. Pia nimeandaa kachumbari tamu na nzuri, na nitakula na pilipili ya maembe. Sasa angalia video yangu hii hadi mwisho ili nikufundishe jinsi ya kuandaa miguu ya kuku ya kukaanga mitamu na mizuri kama hii. YouTube inapatikana kwa jina la Kungwi Mama Mjengo. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Nawapenda. Leo nitakaanga miguu ya kuku. Hapa nipo na miguu yangu ya kuku kama unavyoiona. Miguu ni lazima uioshe vizuri kama hivi na iwe misafi, na pia ni lazima utoe hizi kucha. Hizi kucha ni lazima uzikate kama hivi. Pia unapotaka kutengeneza miguu ni lazima uwe na viungo. Hapa nipo na pilipili mtama ya unga, na pia nipo na paprika ya unga, na nipo na vitunguu saumu na tangawizi mbichi ambavyo nimevichanganya kwa pamoja. Pia niko na chicken masala. Hivi vyote vinahitajika unapotaka kutengeneza miguu ili miguu yako iwe na ladha nzuri na iwe mitamu. Leo nitakula miguu ya kuku na miogo ya kukaanga. Hapa nipo na miogo yangu ya kukaanga na pia nitatengeneza kachumbari. Hivi ni vifaa vyangu vya kachumbari, na suni nitakuelekeza jinsi ya kuandaa miguu ya kuku ya kukaanga. Na sasa nimeshaisafisha vizuri miguu yangu kama inavyoonekana. Mimi nimeikata kucha. Hizi kucha haziliwi, kucha za kuku haziliwi, ila kama unapenda unaweza ukala. Mimi zangu nimezikata kama hivi. Na sasa nitaanza kuichemsha miguu yangu. Unapotaka ukaanga miguu ya kuku ni lazima uichemshe. Unapoichemsha inalainika na inaingia viungo vizuri na inakuwa ni mitamu zaidi. Miguu ya kuku ni migumu, kwa hiyo unapotaka kuichemsha pia ili iwe na testi nzuri ni lazima uweke chumvi. Hii ni chumvi nimeweka kama hivyo. Pia inahitaji pilipili mtama ya unga. Hii ni pilipili mtama, na pia nahitaji tangawizi mbichi na vitunguu swaumu. Hivi nimevisaga kwa pamoja. Hivi vinaongeza testi ya miguu. Miguu yako inakuwa na testi nzuri na harufu nzuri. Pia nahitaji paprika ya unga. Hii ni paprika ya unga nimeweka kama hivyo, na pia nahitaji chicken masala. Hii ni chicken masala nimeweka kama hivyo. Na unapopika miguu ili iwe na testi nzuri ni lazima uweke limao. Unaweza ukaweka kipande limao zima au malimao hata mawili. Mimi nimeweka limao kama hivyo, na kama halitotosha nitaongeza tena baadaye. Na pia ni lazima uweke maji. Lazima uweke maji kidogo kwanza. Miguu inaivaga haraka sana, kwa hiyo lazima uweke maji taratibu, alafu uiangalie kama haijaiva ndio uongeze maji tena. Kwa hiyo unaweka maji kidogo kama hivyo, alafu unaifunika, kisha unaibandika jikoni ili ichemke na iive vizuri. Miguu ya kuku ni lazima uichemshe kwanza, usije ukakaanga miguu yako bila kuichemsha. Na sasa miguu yangu ya kuku imeiva vizuri kama inavyoonekana. Nimeichemsha lakini sijaichemsha sana. Usichemshe miguu yako hadi ikaiva ikawa kama uji. Inatakiwa iive kidogo tu kutoa ubichi kama hivi. Na muda sio mrefu nitaikaanga. Na sasa mafuta yangu yameshapata moto vizuri, nitaanza kukaanga miguu yangu kama hivi. Nitaweka taratibu. Hutakiwi kuweka moto mkali, unatakiwa uweke moto mdogo mdogo ili isiungue ikakuunguza. Unatakiwa uweke moto mdogo sana, na pia unatakiwa uigeuze geuze taratibu mpaka itakapokuwa ya rangi ya brown. Na sasa miguu yangu ya kuku imeiva vizuri kama inavyoonekana. Unapokaanga miguu ya kuku jitahidi usikaushe sana. Inatakiwa iive lakini isikauke Hadi ikawa mikavu na michungu. Inatakiwa hivi vizuri kama hivi, na utakula utaenjoy. Chakula hiki jamani ni kitamu sana, unaweza kupikia familia yako na wakala wakaenjoy. YouTube inapatikana kwa jina la Kungwi Mama Mjengo. Msisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu hii hadi mwisho. Tukutane somo lijalo, na wapenda wote.